Sidhani nimeshikwa.
Ujamua tu nataka kwenda kuongeza.
Mi nilikubali mi ni Mkikuyu, kuna vitu hatukupewa, it is what it is.
But hizo sizotokeaga mkishapata mtoi, hizo tokea tu. Like, pup, pup. Ama sinioneni mi kwa hii noma hata inihusu hii.
Eh,
But mnafeel kwa nini? Why do you think?
kwa age ama kwa HIV ni wapi kuhusu?
So nani alileta mtoi kwanza, wewe ama sister eventually?
It was mtoi.
Ama nyi wote wawili?
Feminists.
Yeah, damn, okay.
Ati feminist.
You spread the gospel, not legs, eh?
Not, hapana.
Yeah.
Miguu, miguu.
Yeah. Ito hapo.
Cheki, ni call of the void. Si mimi, ni call of the void.
Yes, si mimi, ni mwito.
Cheki. Ni condition. Ni condition ya mwaf. No, si unakuanga iko nini? Angalia, it's call of the void.
Yeah, ati ni condition ya mwa. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 566, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Na leo tuko na ni Nelly Wangechi. Ni Wangechi.
Yes, Nelly Wangechi.
Na yes, and juu jina nini Nelly inamaanisha hatuwezi sikiza dilemma na wewe.
Yeah.
Ita make it very awkward.
Yeah.
Lakini kama mko na Excel, mnaweza
Yeah.
Yeah, excellent.
nitaipia.
Eh?
Excellent.
Yeah. So this jina Nelly pia wagani, it's a unisex name, eh?
Ni kama ni unisex. Nilijipata tuko wengi. It's a they them name.
Oh shit.
Wow.
Yeah.
Anybody can get it.
Yeah.
Yeah, so vile unacheki John. Nelly is a stand-up comedian. Ama Nelly is a comedian. I always feel like it's weird calling people stand-up comedians.
Stand up
I think a comedian is a comedian.
Mm.
Ama, what do you think?
True, true. Ni vile kuna different genres, so you
Mm.
Yes.
identify with a certain
Oh.
But I always feel like a comedian that can do stand-up can do everything else.
genre.
Mm.
True, true.
Kuna comedians who the ones who can't do stand-up are the ones we need to maybe put in a box. Ama?
True, true. Because kama kuna mse anafanya maybe they are comedic actor, it's very hard to transition to stand-up comedy.
Yes. Yes.
Ama kama unafanyanga maybe like skits, it's like it's not the same, but it's easier.
Yes. But if you do stand-up, it's easier kufanya hizo zingine.
Yeah, true.
Mm.
Because mtu akiwa on stage, it's like to a certain level you're still acting out.
Yeah.
Sindio?
Yeah.
Yeah. So tuko na Nelly Wangechi. Very funny. Like majuzi tulienda kwa special ya George Waweru.
Yeah, Chinese George Waweru.
Chinese.
Yes, tuko tumwambiaga juu special. It was super. Mpaka I felt guilty on my side because we didn't hype the last week of it.
Yeah.
Like tulisahau somehow.
Mm. Yeah. Yeah.
So hatuku remind wase, but that set was good, man. Like
Epic.
Mm.
that special was special.
George kitu alinibamba nayo ni msapere wa ukweli jo.
Yeah.
He was doing everything.
Yeah. Oh.
Unakumbuka akiset camera alafu mpaka najiuliza kama anakaa poa.
Yeah.
Anakaa poa. Then anakimbia kwa stage.
Mpaka I felt like he was testing the hour out, ama. Ama, what was he doing? Because I saw him doing that and was there like, damn, Buddha, you can't do everything for yourself.
Mi nilipatana naye sijui nikienda loo.
Yeah.
Niko like, aya, uko hapo? Unajua niko na expect ako
Na crew.
somewhere to be unleashed.
Yeah.
Si tunabonga na yeye. Niko, uko aje? Hey, after this nini nini niko na, by the way, umemaliza set yako? Nikamwambia, niko najua ushamaliza your 1 minute man. Kaniambia, so kaniambia this time is 2 minutes.
Yeah.
I think ni
So,
But
yao nini ya Wakikuyu. Unaona ile kitu kulikuwa na ile kitu alianzisha ilikuwa inaitwa one man guitar.
yeah.
yeah.
Instead of having a guitarist, unajifanyia kila kitu.
Yeah. Kitu.
Na pia I think ya George ilikuwa one man production.
Yeah, because nichekia kiseti camera, and I think it was a camcorder.
Everything. Yeah.
Like, Jojo, kuwa serious, Buddha.
Create job opportunities.
Yeah. Yeah, create job opportunities, man.
Yeah, maze.
But apart from that, it was a really funny nini.
It was funny.
It was 100%.
Alafu sa pia before yeye, of course, kulikuwa na Nelly, pia alikuwa na set ingine kali sana.
Mm.
And yeah, I think I've watched you maybe nimewatch nini zako tatu hizo like 3 times, and they've all been good. So kuzio kazi yenyu ni ngumu.
Ay, si rahisi kuchekesha watu.
Mm.
Yes.
We.
Mm.
I've come there and cause Wakenya waga si ni hard kuchekesha, si ndio?
Sana, sana.
Mm.
And then I think kuna ile notion pia Wakenya ni wafani. Hata ukisikiza, ukiangalia how people comment, how people talk, Just people are funny.
Yeah.
So now you have to exceed that normal Kenyan funny to make them now laugh. Si kazi rahisi, but tunajaribu.
Yeah.
Yeah.
So ulijipatagaje kwa stand up comedy?
Nilikuwa, I think nilikuwa nakuanga tu pushed na watu, ni funny, ni funny, ni funny, nikasema nijaribu. And then I met Ruth in an event. Alafu akaniambia she's a stand-up comedian, and I was very interested in that.
Oh, yeah.
So I checked the scene out. I was like, I would like to try this out. Yeah, 3 years later.
The first time on stage?
The first time was actually, because sasa uzuri sana now, because I knew someone alikuwa ameni prep vizuri. So I knew what I was getting myself into. Hiyo ilikuwa mzuri. The second time, we, nikakaribishwa to the streets of the stage. He, sijaisikia crickets hivo.
Bombing.
Ui.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa Two Grips.
Yeah. What was the joke about that? Do you remember?
Hata I don't remember the set. All I remember was it was me, because there was a set where everybody's making people laugh. Na ni wewe tu chekeshi watu.
Yeah.
I was like, it was me. I don't even remember what the jokes were back, but ilikuwa ngumu. So zuri, there were other comedians who were like, leo haija work, but come back.
Yeah.
Kuna, there's something you have there.
Oh, okay.
I can actually judge.
Cause Oh.
No.
Cause sasa you're wishing that time kukuwa na thermal camera. Have you been seeing those videos of thermal cameras?
Yeah. Zile za
Zile unaonyesha mtu akishuta.
Yeah. Have you seen like these are thermal cameras?
Niliona.
Cause try and imagine.
Watu waki lose grip, eh?
Yeah. Yeah. Alafu kitu moja nimeka kunotice hizi thermal.
They are all
Madema mchekagi na sisi je. Madema mcheki na sisi je.
We say everything with our body. We
Yeah.
Yeah.
release everything.
Actually, that's bombing on stage, isn't it?
Top shotter.
Yeah. But is it mmekuwa mkifeelaje juu hizi? I feel like it's AI ama girls can't be farting like this every 2 seconds.
Yeah.
I think kuna exaggerated, but also kuna zenye ilikuwa motivation iko, oh, so they do this. So wakaanza kuweka on every video.
Because kile nimenotice ni kama at every time a girl ana hit a note like it's coming from
Twa.
Ana let one rip, eh?
this to hii side ingine.
Unajua ndio hit a note lazima utoe hewa. Na mdomo iko busy.
Exhaust iko kazi.
Yeah, because those two thermal ninis have been zimekuwa zikinini sana tu. Yeah. So alafu pia one thing so believe is you'll know that a woman is comfortable around you when she farts. Is that, how true is that? Shainyamba karibu na
Ndio nimewasha sana niko comfortable.
yeah. Shainyamba karibu na mpenzi, mpenzi akashindwa ni gani hizi tena.
It's a love language.
Yeah. Because hata nini before hata dem aitikie kwenda long call. Kwa choo ya jamaa it can take 3 years, ndio? Naweza kuwa hapo, ukae hapo 4 days.
Hiyo neli, huwa anakalia after 3 weeks.
Siku ya 5 ndio nakuuliza, wapi tissue?
Continue. Shanga huyu dem anakuanga unhealthy. 3 years. Hajawahi.
Hata ndio nimeshindwa hii 3 years ya hii yani. Yeah.
No, yangu ilikuwa ni back to you.
Ama bado. 10 years na bado.
I'm still waiting.
Na bado hujaitumia,
I'm still waiting. Akuwe comfortable.
Yeah, ndio nashindwa.
hujainunua tissue.
So yeah, but nataka tubonge juu a few things that have happened, yes. So one of the headlines hii wiki ilikuwa ni Pritty Vishy response to Rono after she said people who get cosmetic procedures do not love themselves.
Okay.
So what do you think? Do you think people who get hizo nini procedures don't love themselves?
Hizo ma plastic procedures. I think your body, your choice. Sijui, sahi I feel like ni pressure ya social media. Juu kila mtu anaifanya. But kama uliumbwa bila upendi madha, huna figa. Kama uko na pesa, jitafutie. Me, I'm not against it. I'm not for it, but I'm also not against it. If it works for you.
Alafu unajua, I think with girls, I think it's harder for girls than sisi. Like if you hear a dude has gone for cosmetic procedure, what do you think he's going to do? Just make a wild guess. And 99% of the time you'll be right.
Anaenda trans nini? Transgender ama?
No. Dude, like I'm a straight man.
Oh, a straight man. Huko chini anataka kuwa horse ama
Yes.
Yeah.
That's the only
kuhang.
Yeah.
procedure si tunaweza enda. Nyinyi unapataga like, I don't like my cheeks like this. Alafu unauliza, which cheeks? These ones are the bad cheeks, you see.
Yeah.
Like girls, it's so complicated. It's a what? What is it called? Like it's, you don't want to go there.
It's a lot of layers.
Umecheki sisi predicted easily.
It's very predictable.
But girls, it's not.
Huwezi jua ni wapi kunatengenezwa, ni wapi Mungu alipeana. Well, I think pia ni social media. Pia I think ni wanaume pia in a way, because most men go for a certain type. Because at the end of the day mademu hawafanyi ndio wakae, wanataka kuattract a certain type of men, wanataka waonekane ni wao.
Okay. But do you think there's a guy who will be impressed by a chick akijua, oh, she looks like that, but it's silicone?
Oja utajua by seeing. We kitu utaona kwanza ni figure, baadaye ndio utajua ni silicone.
But it's never, have you noticed it's never symmetrical? It's always off.
It's never natural.
It's always off. Napataga, kuna ingine nishonaga kama Black Americans. Iko hivi alafu, poop, alafu tumiguu tumeshikilia. It just looks, I don't know.
Ni kama I've been following this TikTok anaitwa ni Lydia Wanjiru. Anasema sasa amekuwa akipeana progress yake after yalitolewa mafuta hapa zikapelekwa kwa matako.
Oh, I know that girl.
Na sasa now before sasa ishikane ama isikizane na ya haga, lazima sasa ikuwe firm. So you're not supposed to sit. Ya amekuwa tu kutembea, sijui, I don't know the last time alikaa chini because sasa now asiharibu shape.
Utakalia mafuta.
Ijakauka bado. Yeah. But she amekuwa akipeana nini yake very confidently.
Alafu I feel like there's a wave hapa Kenya, ma?
Nilicheki. Yeah, there's a wave. Nasema it's like it's social media pressure because utaona so and so and so and so and so and so, so you'd want to look a certain way which everybody is looking.
Okay.
But men don't choose.
So, ushaikuwa na pressure?
Yeah.
Sidhani nimeshikwa.
Je, watu wanataka kwenda kuongeza?
Mi nilikubali mi ni Mkikuyu, kuna vitu hatukupewa, it is what it is.
But hizo sizotokeaga mkishapata mtoi, hizo tokea tu. Like, boop, boop. Ama? Sio gani kila mtu?
Kwani Wakikuyu wapatangi watoto? Ukiangalia history ya Wakikuyu.
Oh, yeah, okay, I'm assuming too, because I always see even girls with small bums. Wakishapata mtoi, poof. But alafu, that's another thing pia.
Yeah,
I think girls assume all men love big bums. I think pia kuna that theory.
Yeah.
And it's actually not true. It's actually one of those things. Mufeel ni kama ni face. When you're young, because you've been told big bums are the shit.
Yeah.
Unapenda big bums. The older that you get, the more taste zetu waga zina diversify. Kuna watu wanapenda hizo kubwa, kuna watu wanapenda ndogo.
Yeah.
Mi najuaga kuna raya yangu moja upendaga mademo na kani kama they are on life support. Alafu ni mjaka jo. So mshinda like, hey, buda jo.
The thinner the better.
Yeah. Yo waga ni wale like, hey, buda jo, hii simpatie baga hakuna.
Yeah.
Yeah, like, yeah, ni. So it's made me realize that anyone who does that is with the wrong person. Like if you're with anyone who makes you feel like you need something bigger or smaller, you're with the wrong person.
Yeah.
Does that make sense?
But I think pia ni social media. Acha nikwambie kitu ingine yenye men pia wamekuwa wakifanya of late, hair transplants.
Hey, oh, okay.
Oh.
Ni kitu pia imekuwa on the right. So ukiuliza mwanaume mbona anataka kuwa naye, si kipara imekam.
Yeah.
Si ni pressure tu, like
But unajua hii hair na hizi zenyu bana, hizi zenyu mtu anaingia
Come on.
it's the same thing, mwili ni mwili.
ndani. Zi mtu anaingia ndani, like it's unachiki kama hiyo vile umesema.
Unajipata kwa mafutani.
Yeah. Alafu unajua shida ni imetokea vibaya hiyo kuingia ndani pole. But what I mean is it's any procedure that involves a doctor ripping your head whatever apart, because ingine it screams. So unless they use,
No, unatolewa nywele sijui hapo inaletwa hapa or something.
yes, but inafanywa ikiwa nje, you understand?
Oh, it's not invasive.
It's external.
Yeah, ingine iko invasive vile. Because ulicheki kama ile kesi ile happened early this year, that lady who passed away, ulienda place into a body by design.
Oh, yeah, body by design, yeah.
Yeah.
Cheki. The husband was there saying that she stunk because they just cut one of her intestines.
Interesting.
Ooh.
So after kusikia hiyo, but nimekam nikachukia hiyo wave. Alafu nini, what do you think about the pills thing?
Pills za kuenhance.
Saizi no, now people are not, it's not pills, it's injections. Ozempic na nini.
Oh. It's a shortcut. Because I think kila mtu, if asked, kila mtu anaweza taka to look haunoni, haunini.
Yes.
So the only way is dieting and kwenda gym. But kama kuna shortcut na uko na pesa za kuwaste ama plus sasa wengi unaona ni influencers.
Yes.
So you have to influence by looks first.
Yes.
Na una hiyo time ya kwenda gym ama you're too lazy kwenda gym. So the only option ni huku wenye sindano nimalize hiyo story.
Yeah, ma diet. Diet ni ngumu, but it's actually the only
Ndio nasema most of them hawana hiyo time, hawana hiyo discipline, consistency.
Okay.
But I also think sasa unajua women akifanya chaguo lao, they don't care. Unapata kuna wenye husema Shrek wangu. Ati jamaa sura ngumu sasa sura personal. Na unaona amebambika sana akipata nini?
Nelly, sio ni juu ya
Hata si, yeah, I know. Kama ako na kitambi ana karaba hapo kwa social media, kama ni kakiara nakuja na mpapasa hivi. So I don't know.
hiyo ni do, lakini
Si tunafaa
Si kihara ama nini ama it's money.
it's money, si ndio?
Hiyo kipara imekaa juu ya na do.
Money will make you beautiful so fast. Yeah.
Haujaiona mtu ako ati ako na kipara na kitambi na ako broke, ako na mademu. Hazijaipelekana.
Yeah. 'Cause hata nini kuseme ni remind, you've heard the jokes about Jay-Z.
Yeah.
Ati Jay without money. Alafu anakuwa wameweka zile lips. Ati these are the lips that Beyonce looks at. Bila do.
Hiyo ni zitu.
Bila do z. Yeah. Iko Nini. So unacheki hii kiti nimekalia ni very comfortable, and saizi kuna vile tume upgrade studio, so ukikama hapa kwa studio utapata kuna vile kuna like different cupboards and the furniture just looks really good, and that's courtesy of Best Furniture. Best Furniture wako located wapi? Wako located along the Eastern Bypass, next to Hopkins Hospital. Alafu apart from kukumekia very good furniture, another thing that they do is you can pay on delivery. So unangoja nini? Majuzi nakunga nikisema that I've been getting busy lately, so ilibidi nibaki nime upgrade kitanda. And all I can say is hiyo kitanda haujai kuja na soundtrack, hutasumbua watu. So changamka jo. Best Furniture jo. Cheki ule studio ni ya nguvu. Unacheki? And ukibaki ume reach out to Best Furniture, usisahau Iko Nini is the guarantee. Chikigira inaitwa Ian siku hizi uone haikai uncomfortable. Na ule nakaga iko comfortable mbaya. Best Furniture. Iko Nini. But yes, the funny thing is another topic pia niko nimeweka kwa hii story ilikuwa hiyo Nairobi County records the highest number of new HIV infections in Kenyan with youth aged 15 to 34. So Ian is there. Uko kwa hiyo age
Yeah?
Which bracket?
15 to 34.
15 to 34, yes.
You're there?
Next year sitakuwa hapo.
Oh, so nyi wawili, unacheki?
Mi next year sitakuwa kwa hiyo statistic.
Mi nitakuwa 18.
Sikiza jo. Yeah.
You have a long way to go.
Ah, niko mbali. Karibu nitoke hapo 15 nikuje.
Cause nioneni mi kwa hii noma hata inihusu hii. But mnafeel kwa nini? Why do you think
Kwa age ama kwa HIV ni wapi kuhusu?
zote mbili? Zote mbili.
It is not a statistic.
Siko kwa 15 to 30. Siko kwa 15 to 34 na pia siko, hata nikisikia Nairobi ukimwi ina spread niko, sawa tu. Life continues for me. So why do you think this is happening?
I think pia ni hiyo tumenormalize sex sana as an urban city. Unaona sasa venye it's easy for like Kibe to be like, tumekubaliana tuna smash, ni sawa. So and then there will be no precautions like are we good?
Because ushaitikia.
So and then ikienda hivyo and hivyo hivyo, the whole city tunaipata.
Yeah.
Niliona Musili anasema ni juu there are so many orgies happening.
Yeah. Okay. Nimekuwa nikisikia juu story ati kuna kuwa na orgies in Nairobi.
Hata mi nilisikia na waziri mkuu.
Sasa mahali unaona sasa mahali tumewekwa hapo kwa 34, eh? Tunafaa wangeweka sijui 30. Kwa sasa sisi hatuku experience hii maneno.
Yeah.
Victim of circumstance tu. Kwa bracket.
Ni age tu.
See, we are victims of the bracket. See, we have no idea what was happening. Sisi as in watu wetu walikuwa very conservative.
Hakukwa maybe wenye wako maybe 5 29 huko kwenda chini, maybe they were exposed. See, we didn't know shit. We didn't know shit.
Who's that was? There's someone who's telling us about orgies who happen. Karen.
Who was telling us?
Kuna mtu alituambia, I think it was a lady kwanza, si ndio?
I can't remember, but yes. But they are there.
She's telling us that kuna kuwaga like the, so wadosi hawa wanakuwaga na vitu za ajabu wanaofanyaga hizo sijui wife swap.
They happen.
Yeah.
Wah.
So niko zile za "Ai, zi mi tu."
Swingers Club
Yes.
Yeah, mi wife tu akikuja tu like, "We need to wife swap," nitakuwa like, "You
imejaa Kenya.
Yeah.
need to wife go." Like, no, it's not happening.
Yeah. But if you look at that bracket between 15 to 29, how they do not know symptoms. Unajua sisi tulikuwa tunakalishwa chini, tunafanyishwa to watch documentary ya Tuju.
Oh, nafundishwa.
Uliwatch hiyo documentary yetu ju?
Enye walikuanga sijui na nini na hizo ma pose ma
Yeah, exactly.
Yes, you remember it?
hizo ma.
Yes, that's how you were introduced to the pandemic and to the disease now. Tulikuwa naambiwa yes, unakanga hivi. It was horror movie jo. And you are like 11, 10 years. So sisi tulikuwa najua hii kitu through the symptoms. Siku hizi the bracket between 29 kwenda sasa all the way back to 15 or to 12, they do not know msee ako na AIDS anakaanga aje. Because hata by the time unakam kudedi, unadedi na pneumonia, TB, hauja change sana. But sisi sasa nao wenye mahali wamefungia, we know. Na sahi the fact that
AIDS.
Ulikuwa unaona mtu akiisha.
yes, tulikuwa tunajua sasa madhara. So now hawa wenye wajui, that's mtashinda mkiwaambia hii kitu ni mbaya, kitu ni mbaya, kitu ni mbaya, but do not actually see the effect. Because pia science na technology imewezesha watu kulive longer. Kitambo ulikuwa one term 5 years. Unajua ni kama ulikuwa unatembea ukiuliza kaburi iko wapi.
Yeah, unashindwa.
Ukisonga mbele, turn to your right. Yeah.
Alafu we goddamn, like, what did your parents used to scare you with ikikam to hizi story?
So yeah.
Because yeah, si nyinyi, because you have to be protected, unajua hivyo?
Sisi so sisi hatukuwa tunakuanga, so sisi watu walikuwa wanatusikia na ukimwi ilikuwa shule.
To 18.
Nyumbani ilikuwa mimba. So unaona sikia points ni mingi.
Oh, yeah.
Unagongwa left, right and center.
Eh.
Uko, mi hata sitaki historia ya wanaume. Hey! 'Cause pia hata vitabu za I don't know if the same books ziko hivi za science pia kitambo si tukisoma, they're also very graphic. Like ungeona hizo how msee ako na sijui kaswende anakaaje, like those very disgusting pictures.
Yeah.
So it was very, ulikuwa unaogopa, ulikuwa unajua. Plus pia ilikuwa mtoi, it was a big deal. AIDS was a big deal. It was a very stigmatized, like msee ako na AIDS, hata mlikuwa mnaogopa hiyo familia.
Yeah.
Ama ukiona tu msee amekonda, hata maybe alikuwa anafanya diet ama amefanya cosmetic pia kitambo, mlikuwa mnaambiwa keep off.
Hata ukimsalimia.
Yeah.
But sasa siku hizi wanasema siri ni numbers kwa OGs.
Yeah, na huko mna nini ya mimba nani alikuwa na threaten mother ama?
Mother, we.
Alikuwa anatoa gani?
Ulikuwa na nini, unasalimia tu mtu hata hauna ubaya, salamu tu, umeamua upate mimba. Ni salamu tu. Unashanga mimba siku hizi inaingia na mikono. It was scary. Ama if there's somebody who accidentally ama by whatever means apate mimba and they are young, they'll be for an example for like 2 years.
Oh.
Ukipatikana maybe umechelewa tu kidogo tu, enda ukuwe Wanjiru sasa, if, like Wanjiru is one who has become pregnant. It was mimba ilikuwa a big threat pale kwa homestead.
Na mlikuwa how many girls kwenyu?
We are two in our family.
Yeah, both girls. Oh.
No, we are three, but we are two girls.
Two girls, eh? When the eldest ama? Oh, so you had to set the example. Sikuja na ball.
Mimi threats zilikuja Pro Max. Kuja huku na mimba.
So nani alileta mtoi kwanza, we ama sister eventually?
It was mtoi.
Ama nyi wote wawili?
Feminists.
Yeah, damn, okay.
At feminist.
You spread the gospel, not legs, eh?
Hapana.
Yeah.
Miguu, miguu.
Yeah. Oh shit.
Okay.
Okay.
Close knit family, we.
Oh shit. Yeah. Close knees family.
Close this knock knees, eh?
Close knit family.
Oh, yeah.
'Cause kitambo hata hizi program za watu hii za, nakumbuka nikiwa ghetto I used to, nilikuwa natembea mamitaa. Nakumbuka tukiambia watu hii wa chill.
Oh, eh.
Yeah, siku hizi hata hizo program haziko.
Hata the adverts.
Even the adverts, yes.
Adverts zilikuwa still chill, condoms nini, like the message was really home.
Yeah.
Siku hizi.
Yeah, siku hizi ni nini. Yeah, okay. And nini tena, so it come to his story ya HIV. Another thing pia I talked about was Tinder, and I said something that you might not agree with. Niko nasema hainimakiagi sense madem kuwa on Tinder because you can get it local. You don't have to go online to get it. So do you think I'm full of shit?
No, you're not, but unajua Tinder inakupea anonymity fulani.
Gani?
In a way.
Si lazima useti picha yako.
It's not the same. Unaona the thing you're talking about, keyboard warriors. There's that confidence unakupea when it's not in person.
Oh, yeah.
It's easier ni kuje nini nini tukubali. Ukikataa hatujai meet nini nini. So kuna hiyo, I think hiyo confidence ya kuwa behind a screen.
Yeah.
But sijui ni madem kweli wanakuanga huko Tinder wengi wakitafuta.
I guess mi najua sasa Tinder ilitokea kaa nishamarika. So that's the funny thing. I've never been on Tinder. Like hiyo ni one of those things. Unajua vile mtu semaga skiza, skiza.
Hiyo si excuse though. Uko kuna married man.
Mi unajua mtu waga gani?
Hata ndio wengi.
Ndio nakwambia jo, but mtu waga zile za yani Yesu Kristo alitengeneza Tinder nikishaoa, yani yes.
Plus hata sisi kuwa na app kama hiyo kwa simu, iko pale next to Play Store at Tinder.
But you can't, yeah, like sasa nikiona Tinder,
Una install ukina uninstall immediately.
like how will I justify that? Alafu unaweza install alafu uninstall, alafu sisi tunakuwaga na ile story ya ni passkeys where okay, wife wako anaweza install Tinder alafu eneta login. Unajua ile ukisha reinstall back si automatically,
Ah, italeta details za
Yes.
yeah, za
kitambo. Shanga, ai, nilishaikuwa naye.
ama try kuweka account yako hiyo email yako afu kwambia, oh, forgot password. Unajua hiyo aseme yes.
Yeah.
So I don't think it's worth it.
You saw that jamaa mwenye alikuwa UK, yeah? It's a UK case. The wife anawork na some pizza joint. So she's called to make a delivery. Kesa alienda kupata apart Airbnb yenye hazi akona nini mpango wake wa kando.
Ooh.
Damn it. What are you doing? Who's that? Yeah, anamwambia it's not what it looks like.
Ila imeorder pizza iko ready. Ya mtu jiteteaga hiyo.
Looks like you ordered pizza.
Oh, shit.
Eh.
Oh.
Yeah, so ilikuwa hiyo case, ametafuta Tinder, alikuwa amefikiria ameenda mbali.
Amejificha sana.
Unajua sasa as men, like we don't look far. Si hata nani Chappelle alikuwa anachongoa nani Bill Clinton. Telifungua tu curtain. Ile kesi yake ni Monica Lewinsky. Hata kwenda far. So mjamaa alikuwa amefikiria ati ameenda sana, but nani just ikampick.
The wife.
I think alikuwa ametoka nini then ikapick sa the wife.
Lakini sasa pia tujiulize.
Lakini mbona yeye ana eat out aki eat out?
Yeah.
Yeah, oh shit.
Ndio makosa yake.
Alafu pia kitu ingine ni kama wife wako fanya deliveries.
Eh.
Like, what's the probability?
What's the probability? Yeah.
That's number one. Alafu pia naweza taka kujua za US. Za US hazikwambiagi Ndegwa is on the way. Unajua Kenya ukioda kitu inakuandikiaga jina rider.
Yeah.
Akianza kukuja inakuandikiaga rider.
Eh, eh.
But Ndegwa is on the way. Like, no, I don't want this one. Like,
Kunaweza kuwa na ndego mwingine hufanya deliveries kweli.
Yeah.
Eh.
you have to, like, hiyo pia ilikuwa ni kucheat pia waga. It's such a
No, these days it's hard.
kitambo ilikuwa much easier.
Footprint, yeah. These days it's hard.
Mi hushangaa mbona, why do people go to so many lengths tuende, unatumia tu njia mingi za kucheat, tuende tu home. Unaonanga mtu ametumia.
Haujaisikiaga ile vile dem atu joke ati this bull has sex 3000 times a month. Afu dem anauliza chali yake, look at the bull. Then chali ana, not with the same miserable car. So I think it's with that. I think kuna watu kama wanazoeana. Unajua hivyo, like mnazoeana to a certain level where you don't make it interesting. Kwa sasa shida ya ngono pia ni you have to make it interesting. Like at some point you have to do something you've never done, like for the first time. Go like, oh shit, how did we find ourselves here? This is the Ruto style. Eh?
So moja lazima ende benchmarking.
Tunaongea juu ya ushuru.
This is the
Yeah, mnaongea juu ya ushuru mki like you have to do something you've never done before.
Ruto style. Bottom up.
Bottom up, yes. Yeah, Joe, yeah.
Eh,
So I think that's the reason why watu so nataka kudanganya hujai cheat, because nyinyi ndo mnakuwaga the worst cheaters, madem, because you cheat alafu you look a guy in the eye like
mm, mm. I will never
yes.
Mm.
do such a thing.
So nataka kulai hujai cheat.
Mi sijai cheat. Mm. As far as I can remember.
If you cheat.
If I cheat, I will cheat that I've never cheated.
Yeah.
Sijai cheat though.
Mm.
Mi naonanga it's too much work. Ama the thrill is in the work.
I think the thrill is in the work.
Yeah.
'Cause hata hii nini, lazima nikuulize hii story pia. You had the story ya Airbnb, the one that happened, although the news ended up not being what people had said, because people had said that the guy was cheating.
Mm, mm.
Ulisikia ule boy alianguka kutoka
Mm.
Oh, mwenye alikuwa sijui from whatever floor.
Now allegedly it's the same Tinder you're talking about.
Eh.
Iko inasemekana
Alikuwa amenini from Tinder.
Well, yeah, kwa swipe.
kwa meet Tinder.
Ah, was he sijafuatilia story, alirushwa ama
No,
Hiyo sasa iko under investigation,
alianguka tu?
yes, go on investigation.
iko under investigation. So kuna watu wanasema alianguka by accident, alafu kuna watu wanasema ni ilikuwa foul play.
Mm, mm,
So now it's still under investigation. So it's just one of those things where, because kwa tu pia ni accidental,
Yes.
mm.
but now because apart from accidental inaweza kuwa what it's called, ile kitu inaitwa call of the void.
Mm.
Unajua call of the void?
Mm, mm, again.
Call of the void is where, and even I remember Nani posted about it.
Condition ya mwaf.
Yes, but not even me, even Hanifa wrote about it.
Yeah.
Eh?
Mm.
Mm,
Call of the void is those people who wakiwa in very high buildings, they hear a voice calling them like ruka, ruka.
mm,
So you get an urge to.
mm.
So if you have that, all you do is you avoid high places because it's such a bad, you always feel it in your mind.
That's an actual thing.
Yes, it's called the call of the void.
Mm.
Eh, eh,
So you'll think you're crazy. So it's different. Like even Ani joked about it. Bill Burr.
eh,
Bill Burr, call of the void yake wagayosema ati akidrive ndae alafu one crowd ya wasee ufeel ni kama na need kumove agonge.
eh, eh. Ah,
Mm.
So kuna kuwaga na hiyo sasa kuna so akidrive ndae call of the void yao uambiaga waruke kwa ditch.
ah, ah.
I think intrusive thoughts.
So it's just a random thought. It's a intrusive
Intrusive
And you can't
thoughts.
thoughts.
control, you have to pursue it. You have to
No. Oh, it's so the specific term for it is intrusive thoughts.
Yes.
Intrusive thought, okay.
Mm.
Yes. So everyone has intrusive thoughts.
Do you have control over it? Eh.
Unataka kuniambia hujai kuwa na intrusive thought?
Nishaikuwa nao, but nasema this one is like it compels you to do it ama.
No.
Oh.
So now the difference between you and the other person is you don't do it.
Eh.
So like your intrusive thought waga gani?
Ah. Eh.
Which one have you had? Because another intrusive thought waga niweza chiki dem kae check yo, yeah, like dem you go round kabisa
That's my intrusive thought. Hiyo inakuanga yangu. I always keep my nini pocketed. Eh?
Mm.
and you are not a sex offender, but ile intrusive thought nakwambia gonga uone kama ita bounce, gonga gonga, uko like no, unajitoa hapa.
Mm. Mm. Cheki, ni call of the void. Si mimi, ni call of the void.
Yes. Si mimi, ni mwito.
Cheki. Ni condition. Ni condition ya mwaf. No, si unakuanga iko nini? Angalia, it's call of the void.
Yeah, ati ni condition ya mwa. Sikia hizo. So intrusive thought yako waga gani? Because kila mtu aga na intrusive thoughts, eh?
Eh, eh.
Yeah.
But not all are extreme. So even everyone, even Ruto waga na intrusive thoughts. Niko sure kuna time mingi kale kwa mic anaona tu si tu watu mafala maumbwa nyinyi, but sasa uko like z, I can't
Mm. Mm.
Ma criminals.
do that. Yeah.
Intrusive thoughts za Ruto ni kumove pesa zenye ni zetu. Like shit, zishaenda kwa account yake.
So yeah,
Kuchukua akiona tu land empty. Na hii inaweza nyakua.
Mm. Damn.
I see intrusive. The fact that he acts on it, that's just a thought.
That's actually intrusive. Eh, juu anaingia kwanza eh.
I think for Kenyan politicians,
Mm.
being corrupt, that can't be an intrusive thought. For Kenyan politician, ni hii project ina cost how much?
Mm.
Oh, 2 billion. Let's just use 2 billion.
Mm.
That's an intrusive thought.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Because inafaa kuwa like, let's use 2 billion, let's use 15 billion.
15.
Now that's good thoughts.
15 billion.
That's good thought.
Mm.
Intrusively, let's do the right thing.
It's on the reverse.
For them, it's let's do the right, that's the intrusive thought.
Let me be a leader. Ah, zi, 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 zi. Hiyo ni.
Yes. So, intrusive thought yote ushaikuwa nayo? Because intrusive thought is basically something telling you to do something that you know you shouldn't do.
Eh, yeah.
So it's like on stage and this thought comes to your mind and you have to fight it till you forget about it.
Mm.
And
I think tu kuroast tu hairstyles za watu. Unajua kuwa stage unaonanga tu different things.
Mm.
So maybe kuroast hairstyles za watu Or something. So I think the easiest intrusive thought yenye maybe wase wengi pia hupata ni kumake faces to a random child.
Oh, okay. Yeah, that's not intrusive.
Oh.
Eh,
Huwa inakajui intrusive thought.
Ile
Intrusive thought has to be something that if you execute,
it's very bad. Eh.
you're an offender.
you can end up in jail. You can end up as an offender. So yes. So kuna hiyo. So for us as men, ina happenigi so many times, 'cause even unaweza kuwa kana dem hivi, umesimama na dem alafu amevaa trousers zile ziko na gap hiyo, alafu your intrusive thought nakwambia siuangalie, like even hiyo just looking, you know that's going to make her uncomfortable.
Eh. Mm. Mm.
So there's that, and yes, so it's always something that borders on criminality.
Oh, okay.
But now as a rational human, you don't do it.
Yeah.
Like you tell yourself, I'm not a criminal. Kamiti siwezi enda Kamiti. Shimo la Toya pia sitaki kwenda. So you just fight it. So kama I think nani,
Unajua ungekuwa umeenda.
Oh, back to ni kesi ya huyu mjamaa sasa.
yeah, so tuko
Yeah.
Oh, mwenye ameruka.
nasema hivyo.
Okay.
So kwa nasema maybe, just maybe that would be.
But you've seen nini CCTV footage ilionyesha there was an altercation between
There's a commotion, eh.
Oh,
him.
and the gentleman ama the lady.
No. The gentleman leaves, but after he escorts the guy, akirudi kuna mvutano with the lady.
Na dem.
Yes.
By that time is he naked?
But no, he's still in his shorts.
Oh, okay.
Yeah. So whatever happened behind closed doors, you don't.
Yeah, tujui.
Yes.
But dem atamrushaje kutoka kwao?
I don't know. But unajua, if you cannot also rule it out, because anaweza kuwa alikuwa amepepeta, alafu alikuwa na nini, alikuwa na punga hewa, or maybe having a smoke or something. Then
Game of Thrones ile.
yeah.
Ama alikataa
You watch Game of Thrones?
Episode 1.
kulipa services.
Yeah, let him fly. Yes, so you don't know. Sasa forensics ndio nini? Unajua pia maforensics wakali wanaweza, kulingana na how the body imeanguka, wanaweza tell if it was a willing
Tell.
Yes.
ama ni mtu alikuwa amekupush.
Amemrusha.
Yeah. Unajua wanatokanga hapo na mpaka wanasukuma we.
That's when you call Johansen Oduor. Unajuaga Johansen?
Johansen ni mgeni.
The government pathologist.
Yeah.
Oh, wenye ako na respect. I can describe him but sijuangi jina yake.
Yeah.
Yeah.
Ah.
Huyo msee ameona death jo.
Yeah.
'Cause unajua huyu nini death zote, like he's the one who deals with like kila mtu ula amededi.
Yeah.
Mazee kuwa umeolewa na msee kaa huyo ni ngumu we.
Yeah, so
Yeah.
Unajua haogopi kifo.
Yeah, no.
Yeah, mseka unaweza taka kujua yeye angalia life aje.
Ii.
Kuza kituona tu anaona tu cadavers.
Yeah.
Yeah.
Future cadavers.
Naona a potential customer.
Yeah.
Yeah.
We smoke tu. Kitu naweza kuencourage usiwache pombe.
Yeah.
Anaangalia tu customers.
Naona tu customers.
Yeah.
Ukisikia kuna watu wame nini, wame survive accident. Ah, mbona?
Yeah.
Mbona customers wanaenda?
Yeah.
Would you date a pathologist ama morgue attendant?
Eh, hapana.
Kwani?
I don't want somebody who can die for me like that. Mi niko sawa na kifo. Eh, as in, kwa sababu it's kama msee ana date a war veteran. Wase wataona the hero ama but una deal na like the traumas and the
The trauma, yes.
Oh.
psychological part. Because at the end of the day I'm sure hizi vitu mu affect. Hauwezi kuwa unaona kifo kila siku and you're just like a normal person, I think.
Yeah.
Lazima hii kitu inakuaffect na we na mtu ana receive ni maybe your partner, the very close people to you.
Yes. Tukidua Etale tuko naye the interview. David Etale.
Yes.
Remember what he said at the end? David Etale is a former soldier. Alikuwa in the UK Army.
Mm. Mm.
Walikuwa stationed in Afghanistan, si ndio? So akiwa stationed in Afghanistan kukakuwa na IED.
Mm.
So the IED ended up costing him mguu yake.
Mguu. Mm.
And I remember akituambia, tulimuuliza like anything that he learned. Akasema never join the military.
Mm.
That was his nini, alisema tu never join the military.
Yeah.
Alikuwa anatuambia like up till now, even hata majuzi tulibonga na yeye, he was telling me he still goes for therapy because any loud bangs remind him of that.
Inamuaffect.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Because you see like the way movies hufanyaga death inakaa haikai as graphic as it is.
A normal thing. Mm.
You notice?
Yeah.
Mm.
Like ukiangalia nili majuzi nilikuwa naangalia what happened in our neighboring country, yes? And nakumbuka nikiangalia vile damu iko hapo na niangalia what I see in movies.
Mm.
What I see in movies inakuwaga like somehow, and I'd like to thank Hollywood for that. They don't make it. You can still watch.
It's graphic. Eh.
Because real life, You can't.
Ni
Yeah.
It's
ngumu.
Because I
inakuwaga thick kwanza. That's the first thing ile mtu notice, that real nini is thick. It's thicker than Hollywood makes it seem.
Kwanza yeye akidescribe, unajua ilikuwa ni ambush, eh? They were ambushed. So the fact that he survived, aliona hao wengine wote waki, and then it's a chaotic hiyo time yenyewe, kuna a lot of violence na nini, screams and all that, na pia unajua unaona your life is on the line, so to come off from that, takes a toll on you, eh.
Akidedi. It's not easy.
Yeah.
Yeah.
Wewe nishai survive ka accident kadogo.
Nani? Wewe?
Like Nissan ilikuwa iligonga gari tatu na it almost rolled over.
Oh.
So kulikuwa na ile time ya "Ah," and then ikarudi hivi, so vile ili stabilize ika swerve pia on the other side. So hizo ma screams na nini, anytime gari yoyote nimeingia ikitake a certain corner on high speeds, kuna kuwa na that ka shift of gravity, kwanga nimeshikilia
Yes.
Nakuwa traumatized tena.
kitu hivi, yeah. So those things, vitu kama hizo, they actually don't leave you.
Usha have a near death experience?
Sijawahi, but pia nimekuwa like in mini, mini accidents. Nishaianguka na nduthi.
Ooh, damn. Yeah.
Gari ilikuja kama imeslam hiyo nduthi. So,
Mkajua energy is not lost, it's transferred. Speed ikaongezeka.
ikaongezeka. Hata si kuongezeka, so the nini, so unaona hiyo pushu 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 before uanguke kwa grao. Unaonanga ndio huyu Moses huyu hapa. Ndio huyu Abraham, sasa tunaenda kupatana naye face to face.
Which year was this?
I think this year ama last year. Last year. Last year, late last year. So hiyo experience ya hapa ningeenda is very, plus pia nimepita place accident imehappen. Unaona watu wamelala, madamu.
It's not a good scene. Alafu hiyo yako imeniremind kitu moja. I saw this interesting tweet. Kuna dem alikuwa ameandika ati, "I've survived 7 accidents. You can't say that God does not have a plan for me." Alafu mtu
No, yes.
kwa comment
The eighth time is a charm.
Z, kwa comment ikaandikwa, "Yes, he's trying to kill."
Anakuambia nyumba yako imemalizika.
'Cause the same thing musemaga, like ati kabla tuingia kwa ndege, tunafaa ku have conversation na wase. So uko like, "Hey, Nelly, sasa okay, so this is your what trip? Okay, have you ever been involved in a flight accident?" Uko like, "I survived 3." Uko like, "Oh shit, mi siendi na hii."
Zi, wacha nitoke hii.
No, nasema zijo. Iko Nini ni the festive season, so wacha nikuulize jo, hii time yote umekuwa ukisikia mwafa nasema LemFi, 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 usha try LemFi? Kama uja try, baki umejua kuwa LemFi iko na the most competitive exchange rates, alafu pia unza baki umepay directly kwa paybill na till numbers zile ziko Kenya. Alafu pia unaweza baki umesend ama umereceive do, whether uko US, uko UK, uko Canada ama uko UAE. So nangoja nini? Changamka, tumia promo code EKONENE, alafu utabaki umepata pia a $20 sign up reward on your first $50 transaction. So nangoja nini? Changamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. So tutoka hapo, Kenyan government offloads 15% of its stake in Safaricom to Vodacom Group. Alafu 15% iko valued at 245 billion, giving the SA Telco a controlling majority ownership of Safaricom. Mnafeelaje, Joy? Is this a good idea?
Ati gava imetoa nini from Safaricom to Vodacom?
So gava imejitoa.
Kuuza shares za Safaricom 15%. So ilikuwa na 35, sasa hizi iko left na 20. Alafu on top of that, what else? So anasema atatumia hii do kutengeneza ile Rironi, na ni Mau Rironi Road, whatever it's called. Yes, they're going to use. So mnafeelaje?
After Safaricom wamesimama na wote ya maandamano.
Damn.
So I'm like, it has been nice.
Damn.
Adios.
Yani Nelly umeamua tu iko nini tusoipata sponsorship ya Safaricom, eh? So
Chekimeta nilikuwa tu nataka kuongelea Vodacom, lakini tumeinsist.
wacha nijitetee. The views expressed by Nelly do not in any way represent me and Ian.
We in fact use Safaricom fiber.
We
to post this.
My number, yeah, which is actually the truth.
Yeah. This itatumikana.
Si tumiaga hiyo. Sunacheki, ona pale kwa wall imeandikwa Safaricom. Sunakaona?
Hiki ndo ni editor akiongeza hapa. Safaricom. Twaweza. Honest, transparent, simple.
Yeah, so wameuza hiyo stake and I don't know what to feel about it. I feel like Ruto is making so many decisions. Kenya Pipeline tunauza, Safaricom tunauza. I feel like we are selling too much.
I feel kuna vitu pia, and I think the weakness is in either our constitution ama how we execute it, because as a people we should be holding these people accountable when wanauza parastatal. Huwezi amka useme, because KCC ikiuziwa mtu individual, nimeonyesha huyu msee anaweza fanya kile anataka.
Yes.
So as a people kuna venye tunafaa kuwa na mandate fulani tunakataa, because now everything will be so, tunapata hakuna kitu ya public.
Because I think tuna sell like ni Kenya Pipeline. We are selling, tuna Kenya, as Kenya tunabaki na 35%. Uganda might end up having a bigger stake in Kenya Pipeline than Kenya.
Imagine. Now what is that?
You understand?
Yeah.
And you're there thinking like, Ruto, man, like, what the hell?
Natumia hiyo pipeline kuchukua Indian Ocean.
I don't know. Like,
Mpeleka maji.
Ibidi kuleta maji.
I feel like he's doing too much. Like, una get you? Like, yes, una try to.
Cause also as ni jana tulikuwa tukibonga tunasema the fact that now kuna mahoteli zinajenga kwa parks ni Ritz-Carlton, eh? The Ritz.
Yes, the Ritz-Carlton, yes.
Yeah. Sahi kama ameestablish nini, even kupeleka tarmac yenyewe kwa park, kwa conservancy yoyote, you're disturbing nature.
Yeah.
So kwenda kuput up an establishment, kuna animals zenye zimefeel zimekuwa invaded, so they have to disperse. So I think everything is on sale for umse. I think it's all eyes for 2027 because
But should we wait that far?
Why?
Because sahii hizi zikiendelea kuuzwa hivi, by the time 2027 inafika, hiyo damage.
But that tunaweza do? Hakuna kitu tunaweza do.
Because alafu sijui how the constitution is, if it's allowed from one president to the other. Like huyu president akiuza, kama huyu mwingine anaweza ileta back.
I don't know. I think if there is any form of corruption that's detected, that can happen.
by the way.
Nacheki. But now with, for example, Kenya Pipeline, it puts us at risk na conflict na Uganda, because Uganda will feel robbed. Machiki zingine zao zile where they sell to themselves, hiyo ni shauri yao.
Ah, yeah.
Hata Ritz-Carlton ni shauri yao. We can just be like, you know what, this was against the law. So yes, tukiamua hoteli na baki, the government owns 99%, nyinyi mnachukua 1% kwenda huko.
But the damage will be done.
Acheki. Yeah, the damage will be done. I think that's Ruto is doing a lot of stuff that I actually don't understand why he's doing. If you are to ask me, I don't. I think he's doing too much. Yeah. So kuna hiyo.
Privatization haifai kuwa for most public resources. Hiyo ni kitu tunafaa tukatae kabisa as a people, I think.
Yes. Yeah, but tukitoka hapo, another story. Nyamira Governor Amos Nyaribo survives impeachment for a third time after 38 senators vote in favor of rendering the motion procedurally defective, 4 opposed. The first time ukisikia a senator, a governor has survived impeachment, what do you think happened behind the scenes?
Kuna mpesa ilitembea.
See, that's the worst thing about Kenya. Unaweza pata hakuna pesa ilitembea, but the first thing that we think ni kuna pesa ilitembea. That's the sort of society that we have. Nasema, unajua, it's allegedly, najua hatuwezi kuwa 100% sure, but that's the first thing that comes to mind, which is sad. It just shows you how we are as a country. But sasa
I think au ma MCA wa Kisii wakiboeka wakitaka tu pay rise, because unajua at the end of the day hao ndio wanahongwa because they're the one who vote.
Wana impeach.
Zi. Hii sasa ilikuwa senators.
So but inaenda kwa Senate. Yes, of course. Ah, pia senators wana
Zi. Yeah, you like, oh, they impeached him.
Yes, they impeached him.
Then akaenda Senate, Senate ikamsave for the third time.
Oh, akaenda Senate ikari for the third time. Hiyo ni do.
Yeah.
So maybe alliance yake iko kwa sababu I feel like the way politics is played is in the long game.
Hiyo ni do.
So if maybe anashikilia, unaona venye power huko inadividiwa according, unashikilia what power in this sector. So maybe anashikilia a certain power, there are certain people who make sure that atakaa hapo. Yeah, I think maybe that's the
Yeah.
Plus also allegedly nilikuwa nasikia pia zile areas where the president can flex muscle, anaweza cause disturbance.
power play.
He pays. Nikisema about also MCAs, Unajua pia ulipwa na the powers that be. Go and then mweke hii motion of impeachment. Si ati wao wamekaa tu hivi wanataka ni aje, because the first time it failed. And what's giving them the motivation to do it at that time, at this time of the year?
The second time, the third time.
Yeah. So I think sasa now conflict iko wapi?
Okay.
Huyu mwenye ana show wa impeach na nani anamsave pia ikifika pale. So I think pia governor pia, and that's how you end up with corrupt counties. Kwa sasa do zote anatafuta vile maybe atatafuta mamiradi za kuchannel do kwake to make sure ati hajakuwa na embarrassment kwa Senate.
Na ukisurvive three impeachments, how are you going back to Nyamira?
So yeah.
Because mi naenda Nyamira because I think, see, you have to kuja the final vote, mtu kuja Nairobi, sindio?
Yes.
Mi naweza enda Nyamira tu, mnataka kunimaliza, eh? Mnataka kunimaliza? Alafu najua uzuri wa Kenya waga ni nini? Mnataka kunimaliza nyinyi, mko na shetani pande yenyu, mi niko na Mungu wa Israeli. Naweza kuwa natoa hizo za uovyo. Nikisurvive three impeachments, three impeachments, not one.
Imagine.
Kiburi.
Yeah.
Yeah, naweza toa zingine za ovyo sana.
Lakini pia nyinyi mnataka kuimpeach Mkisii.
That's a record. It should be studied.
Yeah.
Who survived three impeachment? Who was the first governor? Utapata hata ameingia kwa nini syllabus.
Yeah. Amos Nyaribo.
Unajua pia his village people wako busy huko Kisii County. 3 a.m.
Yeah. But say, because pia majuzi tuko na Onsarigo here, and Onsarigo was telling us he's not a good guy in quotes.
Yes.
Like he's a sort of guy who, like vile Onsarigo was a chief of staff, yes, and he never even used to give him any work. So alikuwaga hapo tu, kazi yake ni kwenda ofisi kunywa chai alafu kwenda home. Mpaka he just quit.
He does not work.
No, this guy, he does not delegate, so you don't even know what's happening.
Oh.
One or two vitu zina happen, and he's even dealing with some of your junior staff, but he's not giving you. So even when I heard he'd been impeached three times, I was like, I'm not surprised, because inamaanisha I respect our MCAs.
Yeah.
So the only way they can do is to hit him na impeachment. But then now Kenyan senators, they are always going to look at it as a money making opportunity.
That's a different power game.
Najua.
What are the grounds for impeachment?
Ilikuwa ni nini hicho? I think ilikuwa tu ni hiyo misconduct tu.
Nitonga gross misconduct.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni gross misconduct.
Gross.
But sasa now you never know
What is the grossness?
Who's your governor?
what is the grossness.
Eh? Hapa Nairobi.
Who's your governor?
Ati hapa Nairobi. Anauliza ule wa Dhidigo.
Yes.
Unatoka?
Ule wa Thindigua.
Yaani wa ocha ni wapi?
Anaitwa ka? Guy.
Mutahi.
No. Mbona nasahau gavana wa kwetu?
Wamatangi.
Ni wapi?
Murang'a Kang'ata.
Oh, Irungu.
Oh, him at least he works, eh?
Irungu Kang'ata.
Yeah, anafanya kazi at least.
Ayo anawaka.
I think siri ni kuweka mtu mwenye hajaoa.
Okay, but yeah, talking
Unajua alioa akiwa huko ndani.
of Nairobi, yes?
Oh, okay.
Parking fees in Nairobi to hike to 520 shillings from 300 shillings from July 2026 after the Nairobi County Assembly approved the annual development plan 2026-2027. So, mkisikia hivi, what do you think? Parking fees to rise from 520, 300 to 520. Because me, the first thing that comes to mind is a lot of parking attendants are just about to be very rich.
Yes.
But because mimi nishaonaga nini, na msisahau train of thoughts zenyu, but I saw the way China does parking and I'd rather collaborate with them, especially kwa CBD.
True.
I'd collaborate with them. I feel, and I might be wrong, but I feel like they will lose so much money na CBD. So China inakuwaga gari ikiingia hivi, kuna kitu ya parking ile inajilift kidogo tu, just enough for you not to be able to leave, and you have to pay. So you don't pay directly to nini. So wanatumiaga WeChat, unajua ile wanaiweka.
Yeah.
So with sisi, since we have M-Pesa, unaweza kuoneka M-Pesa una swipe, unacheki.
Pesa una swipe.
So you cut out corruption, you cut out us kuhandle money with their hands. And then another thing you're going to cut off is the guys who own real estate katikati ya tao. You know there are people who own real estate, like kuna mawochi wana own parking katikati ya tao. So wochi kile uduni, at the beginning of the day he pays 300 shillings, alafu he books that place for the whole day. Remember, there's no car. There's very few cars in Nairobi stay at the same spot for all those hours.
For the whole day.
So how much does the county lose out on? Najua?
What's the ground on nini?
Hike the parking fees.
Hata me, that was what I was wondering.
Si ni 2020 nini development plan. They want to make more money, but as I keep saying, it's going to go into their own pockets.
But unajua inafaa kuwa tumeongezea parking because ABCD, but if there's nothing that has changed, what's the point of kuongezea kama
Maybe the chapati maker is going to be bigger now.
kipako unapewa chapo yako safi?
Lazima ama alisema lazima iongezeke.
Yeah, unajua chapati maker, eh. Sione kama umeongea like a parent wewe hujui. You know about the chapati maker?
Uh-uh. Si.
There's a school feeding program hapa Nairobi.
Oh, ile dishi na county.
Yes.
Eh,
So see, one of the main meals ni chapati.
eh.
Yeah, 'cause I guess akaja ni mtu wa siku zetu, so ana respect chapati, 'cause watu wa siku hizi wa respect chapo. Mimi watu yangu naonaga akiangalia chapo.
Yeah.
Yani okay, damn. Kuna ile time
Kitambo chapo imekuwa disrespected, eh?
Ugali is now more respected than chapati because chapati ziko everywhere zinauzwa.
Mi kuna time ile nini, ushai notice ile time unaweza kaa chini ufeel you're not doing as well as you should be doing in life, and then mtoi wako anakuonyesha like maybe you're doing better than you think.
Yeah.
Mi mtoi wangu fanyaga na feel hivo. Mtoi anaweza niambia, "Dad, buy me cake." Keki inakuja iko wrapped, 3 days later ijafunguliwa jo. Sisi ilikuwaga mother akiingia, ni sisi tulikuwaga like wild animals, akiingia tu kwa mlango iko no, no, iko no,
Shwa.
Wacha hata
Eh.
hii ni ya kesho asubuhi, no, like
hivyo. Now you know sahi as a millennial parent, eh, you're making it in life. Kama unacheki kwa dustbin wrap ya nini, queen cake. Si tulikuwa na idishi hadi hiyo pepajo.
osi tuko naikula tu leo
Haiko inapatikana anywhere,
Ai ai.
unaenda kuindesho.
no sighting.
Ai, ilikuwa tuna fight jo. Eh, ati tolewe tu hivi juu ilikuwa gana that ni the rest.
Coating ya mwisho ya
Yeah.
Alafu Ian, alafu unajua even with the name you've called it, they don't call it that.
keki.
Which one? Queen cake.
Queen cake, eh, watu ya siku hizi.
Muffin.
Muffins,
Yeah.
Yeah,
eh.
Nasikia mtu yako like, "I want some muffins." Sisi kwa tunaita mpaka queen cake jo. Unaona tu Queen Elizabeth.
Mbona keki anatengeneza
Yeah.
Eh, 'cause unajua kona shape ya crown, eh?
na
Au ka nini?
Oh, that's why it was called that.
Yes.
Oh, okay. That was some bullshit. But yeah,
Yeah. But are they also trying to discourage watu kuingia town?
yes, they always try to do that. But I always feel like there's so much money to be made through the CBD.
In parking.
Even without the hiking.
Yes. So me, hiyo ni kitu naweza do.
Yeah.
Your pilot program, just get the Chinese. Tuingie tu now. I hike it to 520. Yes. Do you know how confident I am we'd make a lot of money? If I can hike it to 520 and then the Chinese keep to 20, sit na keep 300 till they recoup their money. We do that and we'll still make more money than we are making right now.
Let me ask,
These people steal katikati ya tao.
what do they have to incorporate the Chinese? Because if it's a system, we don't have like people who can develop it.
It's zizizi ni technology. There's a way Chinese wamefanya where they have to install. Kuna vitu itabidi wakam katikati ya tao waziinstall, like ni kama wadig and then waziweke kwa every parking space, so gari ikiingia, yes, so gari ikiingia iwezi toka.
Because zile upanda.
Yes.
Yeah.
Alafu the system is so smart, I think mpaka ina capturega number plate. So if you do any fuck up, like number plate yako inakuwa captured. So the initial investment will be a lot of money. It's not money that I think the county can afford. But is it money that the county can recoup in maybe 1 or 2 years? Guaranteed it can, because we start with CBD.
Yes.
Tukitoka CBD tunaangalia which places have a lot of cars. Maybe tunaenda hapa, tunaenda hapa, alafu sasa tunaenda kwa mitaa, unacheki?
Yeah.
By the time tunamaliza, it's everywhere, mpaka unapataga tu ma resignation letters za ma parking attendant, "Mi sitaki hii kazi tena, eh?"
Yeah.
Because now there's no stealing opportunity. But as long as kuna stealing.
See, that's nani Kangata, I think the whole billing system ya Murang'a ni digital.
Digital, yeah.
Yeah.
Okay, maybe do we really, my question was, do we really need the Chinese? If we have the idea, so we can develop
It's the
No, like, unajua Nairobi has
it.
technology.
to be enforced, eh?
Like, I've not even said the Americans. China is living in the 22nd century.
Another world. Yeah.
They're not even in the first century. China is, they're futuristic, man. Things wanafanya. Liche kingine hapo ya parking system where gari inaletwa na nini hicho, gari zinapita na hivi, like wewe unakam na gari yako, unaiacha kwa entrance ya parking, unacheki imeinuliwa na kikitu, inapelekwa juu, alafu ukirudi, all you'll have to do, 'cause uko na namba, ni unafinya, alafu unacheki gari zina switch.
Unatoa gari yako.
Like those people are on another level. So I know we'd want to do it, but we'd rather basi tupeleke wase benchmarking huko. But I don't think it's something we can be able to figure out, because even the Americas and the Europes have not been able to figure it out. But I always feel like as a third world country, we can skip some steps, because we have a A very open canvas.
Yes.
Tuweza skip steps kadhaa za zile first world wali go through and just go to
I think pia also like the police and the nini, lazima kuwa on surveillance. Juu kama tuliekewa dustbin na tunazing'oa
Ametoa.
na bag yenye inafit hiyo kitu. So pia sisi, the fact that do we want a developed country, au hizi
Yes.
Are we ready yet to get there?
damages, are we ready to actually having system that actually work for us?
Yeah.
Juu unapata msee, utapata maybe wa China wameweka hizo vitu, alafu msee ameenda ameuza sijui so 5.
Next day tumengoa.
Yeah, for yeye anaona ni chuma.
I see. We unacheza jo hizo vitu za China. Like the way I remember it, just I don't know why I didn't post that video, but it was actually an American being amazed at how complex the parking system is.
Oh, how complex it is.
Si vitu unawezaenda kuuproot, it's things that alafu it's crazy. Like ukifikiria that's why nimechiki nimesema it would have to be a PPP.
Oh.
They'd have to recoup their money, but the amount of money they'd make Nairobi, because every car, hata ukae hapo for 2 minutes, you'll pay and the county will make money.
Yeah.
Nacheki.
Yeah.
So in the process, but now in Kenya the question is how are we using the money? Nacheki.
Yeah.
But yeah, Nelly, let's talk some comedy. Special, is there a special on the way?
Is there a special coming? So I did a show at Apple Laugh Bar, something similar to what George did.
Yeah, an hour.
Yeah, an hour.
Oh, okay.
Yeah.
I missed it.
So what I'm thinking of doing before maybe, say, doing a special is taking it in the other cities because I've been out of Nairobi and I've seen kuna hunger pale ya comedy.
Oh. Okay.
People are really want to consume comedy. So my idea is to take that hour to maybe Kisumu, Mombasa, Nakuru.
Okay.
Yeah. Then think of a special.
Alafu ikikame to jokes, have you ever done a joke that ulikuwa like, this might be offensive, but kaende kaende, kifo cha mende?
Kind. I lean sometimes on the sijui nitaita dark side kidogo, but no, not really. Sijai kuwa na nimekuwa nazo, but sijai kuwa na like hii sifanyi naenda nayo. I think I've talked on diseases, I've talked on like vitu kaa femicide. I think there is no breaks. Kama kitu ni funny, I think it's funny and it resonates with the audience.
Damn. Yeah, femicide unaweza tupatia. What was the premise on that? Like, what was the
So get my tickets at
Yeah.
No, I was just like exploring the fact that as much as kuna femicide, it's also our dating language. Unajua vitu si husema. Takuchinjia dame, takukatia dame and stuff.
Oh, shit. Yeah.
It's those are the things.
Enyewe tunatumiaga vitu zingine jo, namchinjie.
Those are the things.
Kuchinjia manzi.
Nimekunoki, nimepata jiko. Like, why are we being so violent with?
Oh, kuja tukatane.
Yeah.
Nilikatia dem nini nini.
Alafu Kiswahili sanifu ni kujamiana.
Yeah.
Tendo la, unajua hivyo?
$10.
Kuja tutuangane.
Yeah, tendo lenyewe ni kujamiana. Kwa tumejamiana.
Yeah, ni kujamiana.
Alafu which makes sense.
Jamiana.
Kuna base yetu anaitwa X Domain. Anatuambia ati that's the only fun you have without smiling.
Yeah.
Unajua hivyo?
You guys don't smile.
Kwenda huko.
No.
Hauwezi smile.
My life is on the line.
Yeah, Ian, try if you want to make a guy lose his shit is wacha ile time unafanya usmile.
Yeah. Check.
Atakula.
Umwambie, akuuliza what's up, mwambie I've just remembered
Hey, what the
Check.
something.
weirdo.
Ucheki mseme wodha ameenda kwa kona kulia. Okay, but that was a good one. That was a good one.
Yeah.
Yeah, nini, yeah. And like worst experience on stage ile ushai have ni gani? Either you got booed, heckled, or the booed, heckled, or just nothing worked apart from the second time. Because sure kuna ingine ishai happen.
I think apart from kwa sababu journey ya comedian lazima ubom a few times.
But there's always that one that stands out where you're like, fuck, this is so demoralizing.
There was a time, there was an Indian guy mwenye alikuwa ameniamulia wewe ni mimi na wewe. Anything I say, papa, anything, hey, it was like one of the worst nights. So tulipelekana mpaka I was like, sawa basi kuja uchukue mic useme kenye unataka kusema.
Oh. Akadu?
No. So he had been heckling, he was really drunk, that was the problem. But he had been heckling all the time. So mi nikijaribu kuimuignore sana and haya. No, I just said, Nikimuignore sana, I no, I said
Oh shit. Na mnaka security ya kuja kuambia msee enda.
no, he was eventually kicked out because now he had become too much.
But after messing you up, eh?
But because now unajua sasa hata una because you're trying to ground yourself, because kuna wenye unaonanga hata siwezi deal na yeye, he's too drunk, huyu tutapelekana.
Yeah.
So the more you avoid him, the more alikuwa anaenda haya.
Oh, okay. Like damn, man. You know, natry kuimagine because I think kuna time nani ashai post yake. Ilikuwa ni George Waweru. Yake with some white girl or something. Go back in the days. I remember seeing something like that. Alikuwa na mheckle. Like it was just one of those. I don't know if I think it was a white girl, not a white dude. But I remember it was not a Kenyan. Ule alikuwa na make some whatever comments while he's dealing with that. Because you were hard, because it depends if when they're heckling you, your jokes land. Because if the jokes don't land, then inakuwa ni shida. Because I've seen people get heckled and just reap the...
Yeah, they kind of win. The hell out of the heckler. Uzuri wa heckler, it's the crowd will always be on the comedian side because they want to also to have a good time.
Yeah.
But hatukosangi, especially white people. Sijui shida inakuanga nini na wazungu.
Yeah, au kuja na ujinga. Oh, okay. Now outside Nairobi, which other places have you really enjoyed performing? Like which other places stand out? Because Nairobi, of course, the culture is there.
The culture is there. I was really shocked with Eldoret because nilikuwa nadhani Eldoret
Ni Mafala. Home of champions.
hapana, si mafala ama watakimbia kutoka stage, kutoka hiyo nini show. Nilikuwa cause when tukienda new audience lazima ukuwe na soft landing because they are not exposed to comedy, so that is what I expected.
Yes.
Hey, tulipata watu wanaenda na wewe kwanza wanataka zile dark wanataka. So Eldoret ilinishock in that way. Another place ilinishock ni Lamu,
Oh, yeah.
because Lamu sijui, have you been to Lamu?
I keep being told by these ones that I'm missing out.
Hey, Lamu ni
But for Lamu, I'm not surprised because like 50% inakuanga tourist. The locals,
so the thing is we performed for locals.
yeah.
It was not tourist. And then Lamu wako like it's their own, it's Kenya, but ni kama pia kamejiweka, kamejitenga.
Yeah, wako na dialect yao. Yeah.
Wako mpaka na Kiswahili yao nini. So we were like, ai, hapa itakuwa ngumu hapa, because even hata wakikuonyesha Kiswahili, yes, unasikia ni Kiswahili, but hujui ni nini
But si Kiswahili.
Iko in short form.
Yeah.
haswa amesema. So seeing them enjoying the comedy, that was also a shocker. I was like, this is interesting, because even the way they do things, their culture, they're a bit conservative in so we are like, when we say some stuff, they find it taboo nini, but they were really enjoying.
Yeah. Very, yeah.
So I think of all places, Lamu was the best because of the way I was shocked.
Oh. Because Lamu wife ushindaga akiniambia, alafu sasa ukiwa kigang up na Ian hapa kuniambia the way it's the best place I've never gone to.
Yeah. Mafana say.
For uende pale Lamu jamani, Shela Beach.
One of my best, yeah, Shella is good. One of my funny experiences, eh? Ati unajua sasa it's hiyo culture yao, alafu iko na a lot of Uislamu, eh? Wacha niulizie tissue kwa chocho. I think sikuwa nimeregister niko wapi.
Ooh.
Sasa hiyo, niko na 3 missed calls.
It's time to go.
Natoka hii shop, nini, alafu najua huku hakuna gari. So pia distances una walk ni refu.
Ni mapunda tu, ni mrefu.
Unajua I think kuna academic aliniambia tu angalia tu pa. Never malizangi saa nini. Pale angalia tu pa. So chemist.
Oh.
Nikaenda hapo nikaibuy. As a medical nini.
Yeah.
Akanunua cotton wool.
Na ukienda kwa choo.
Ni roll mzima.
Ukienda kwa choo kuna kajaga hapo.
Where we were hakukuwa ati wamezoea people from outside.
Oh.
So of course iko fitted na nini stuff like that, yes. Yeah. But ilikuwa a funny experience.
Okay.
Ile time sasa niliclick. Niko wapi?
Ndio ukajua iko na.
Eko,
Iko nini?
Yeah, ja. So Nelly, the next time una perform ni when? Ndio wase wakuone, because vile tumewaambia jo, huu dem ni mkali sana. Anawamechiki sofa tuja disappoint, tuliambia hivyo juu ya Kisiangani, tukaambia hivyo juu ya Tai, tukaambia juu ya nani tena jo. George Waweru of course,
Halaiki.
Yes.
Halaiki.
Yeah.
We've never disappointed you, man. We tell you people are good. She's really good at her craft. So Place, tuseme kaa saizi wanaitwanga ni what? Summer bunnies.
Summer bunnies wamerudi.
Between now na January.
And first week of Jan, tuseme first,
Yes,
Yeah.
second, yeah.
which are the places they can find you
Wamekuja from Minnesota
in?
with 3 million, 300 million.
Yeah. Yes.
Wanaweza ni so we are gonna be doing a show next week on Thursday with Xavier.
Yes. Oh, okay.
Pale Two Grapes.
Nakuwaga ni another one ama inakuwaga? What does he say? There's something he says.
Quick one.
Ah, quick one. Yes. Yeah.
So tutakuwa pale Two Grapes 11th December.
Okay.
Yeah.
It's also a very new concept, interesting comedy show. It's called Grievances and Giggles. Watu wanakuja na mashida and then yeah,
Oh. Damn, alafu that's just before the long weekend.
Okay.
I think hiyo tunaweza enda.
yeah, yes, karibuni sana.
Si ndio jo? Yeah, tunaweza enda hiyo just before the long weekend.
Yeah. Oh, long weekend ni ya
Kutoka
'Cause ni 12th.
Jamhuri, yeah?
Yes.
12,
'Cause sasa ni 11th, 12th, 13th, 14th.
Toka 12 hadi 15th ama?
14. Na kama una work NGO ushafunga
Okay.
Yeah, man.
na walimu.
Yeah, okay. So kuna hiyo alafu?
Kuna hiyo we are doing a couple of shows this January. Hizo tutapost because details are not yet out.
Oh.
But yes, this January kuna vitu tunapanga mambo fiti sana.
Okay. Yeah, but sa umesikia Johnny, 11th of December, where specifically?
December, Two Grapes Kilimani, yeah.
Two Grapes. Entry pesa ngapi?
1500.
1500 shillings only at the end. Tuweke ni kama tumeandika check.
Only.
Yes. Make sure tumepatana.
Yeah.
Mi na Ian tutakuwa ndani ya nyumba, si ndio?
Yeah.
Yeah, that's like a plan, man.
Yeah.
That's like a plan.
You come through.
Ukisikia tu extra, woo, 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 unajua tu.
Yeah.
Najua iko nene.
Yeah.
Yeah.
But kitu funny ni I can assure you 100% ile siku on stage, which was it kwa hii sato, eh? If you are hearing some girl losing her shit, jua tu ni wife. Wife upendaga like hiyo set yako ilikuwa inamaliza.
Ah.
She was there like that's one thing ile mu furahiaga juu ya wife is how when she goes to a comedy show, if she likes the comedian, that comedian will know. She's always one of the loudest, like yeah. So yeah.
Manzi asikose huyo sasa.
Akose achekwe.
Yeah, so tutakuwa hiyo next week Thursday, I think tutatokea na, yeah.
Achekwe. Yeah.
Yeah.
So that's a plan, man.
Kamini through manze.
So yeah, so umecheki jo, tokeni hivyo, alafu ukienda kwa comedy show tafadhali kama uko na kijiti kwa haga unaiacha nyumbani, si ndio?
Yeah.
Siende pale kuget offended. Yeah.
Bali pema nyumbani.
Yes.
Ama watafute tishu kwa chemist.
Oh shit. Yeah, so imekuwa ni episode 566.
Yeah.
Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nene.